Tukisikia tu maswala, ndio na sisi kwa tukisikia tu maswala ni bara kule Tunduma, watu wanaibiana nyeti. Unajua lugha ya kuibia nyeti huko nyumbani sio sana, lakini nyeti maana yake mtu kuibiwa uume, ati mwanamume ashikwa bega, ati uume wake unaondoka. Yaani hata kiakili ya mtoto haikubali. Ilianza Tunduma uzushi, sijui lengo lao ni nini, lengo lao sijui wallahi, lakini kuna mambo mengi nitakuja kuelezea mwisho wa darasa. Likaanza Tunduma kule watu wakauliwa, ikaja Dar es Salaam Kimara, ikawa kama maskhara, lakini ikawa inaenda inaenda, we imefika mpaka wapi? Unguja. Unguja watu wakapigwa, wengine wakapoteza fahamu, na kisha baada ya hapo wakikupiga wanakuibia, sijui inakuwaje. Tukaona ni maskhara tu. Saizi iko wapi? Imefika Pemba, na jana kijana ameuawa pale katika sehemu ya Madenjani pale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani imefika Unguja, Unguja watu wamepigwa, lakini hakuna aliyeuliwa. Lakini Pemba wameua sehemu ya Madenjani. RPC wa mkoa amethibitisha hilo tukio, na kuna watu kama 10 wako ndani, sijui 7. Kadhalika mkuu wa mkoa amethibitisha hilo tukio jana usiku tu. Akili za kishirikina, akili mbovu ambazo zimeshiba muhogo mchungu, hazijui chochote katika dini, wahuni walevi wamekwenda kumuua mtu ambaye hana hatia. Utakwenda kusema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote aliyeuliwa madhulum, aliyedhulumiwa atakwenda kumshika yule aliyemuua, kisha atampeleka mpaka mbele ya Allah, kisha atamwambia Allah, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, isalhu, muulize huyo, limadha qatalani, kwa nini ameniua mimi? Muulize. Utajibu nini wewe mbele ya Allah? Limanil mulku alyawm lillahi alwahid alqahhar. Mbele ya Allah atauliza yule, ya Rabbi, muulize huyo, kwa nini ameniua mimi leo. Na pale kumuua si yule aliyemaliza roho, kila aliyeshiriki, huyo aliyedai ameibiwa nyeti ana madhambi, yeye ndo alianzisha hilo jambo tayari. Kadhalika kila aliyechukua jiwe akamrembea, aliyechukua sijui baskeli, naona pana mpaka baskeli pale, sijui kuna matofali, wote waliomuua, walioshiriki kwa namna moja au nyingine, wote mzigo huu wataubeba. Kwa watu wachunge wasione masahara tu, na sasa limekuwa kama jambo la masahara sasa, sio hivyo? Limekuwa kama jambo la masahara katika jamii, au sio kweli jamani? Yaani sasa hivi watu kwanza wamefanya kama ni slogan mnaita kama masahara, mtu anamshika mwenzake akashakushika bega huyo wanafanya masahara. Lakini uchunge, waweza kuwa ni masahara ukaenda katika sehemu ambayo wewe hujulikani, ukasema mwenzako amshika bega, pengine unamsalimia tu. Iko hiyo tabia, mtu asalimia kisha wazungumza mshika bega, mtu akakuzushia akupouliwa. Kwa sababu hii mimi katika ufuatiliaji wangu mimi naona kwanza, timu nyingine watu huwa wana chuki binafsi, wana chuki binafsi. Sasa mtu ana acha na mimi nipatilize uchochoro huu, ngoja niseme amenishika bega ili nifanye nini, nimlipize. Kwa sababu ukiangalia kama tukio la Kijangwani, ndio panapoitwa pale stendi ile ya Unguja, yule ni TRA, TRA tangu lina masuala kushika bega, wamempiga kisha sema wakampora na simu. Angalia sasa, nyinyi mshaibiwa nyeti zenu, kwa nini ha? Nakuja huko, kama nyinyi mshaiba nyeti zenu zimeibiwa, kwa nini msimshike yule mkampeleka katika vyombo vya dola? Sasa mbona mnampiga kisha mnachukua na simu mnapora? Kama alivyosema Sheikh Abdallah, alikuwa anamfuatilia kisha ilikuwa na begi la pesa, wakalichukua na begi la pesa. Sasa nyinyi mnaibiwa nyeti, mbona mwakimbia na mabegi ya pesa? Sasa hizo nyeti zenu ziko wapi? Na kisha cha ajabu, wote waliibiwa nyeti wanavyodai uongo, hakuna hata mmoja aliyefariki. Sasa kama umeibiwa nyeti hujafariki, shida iko wapi? Tujalie mfano imetokea umeibiwa nyeti hujafariki, sasa shida iko wapi? Kwa nini unamuua mtu? Kwa ni mambo ambayo mambo ya kishirikina. Sasa baada ya kutokea jambo hili la kishirikina, Au jambo hii, itikadi hizi, kuna wengine sasa wakafanya mzaha. Mzaha gani? Ikawa wanavaa wengine wako serious, wanavaa pini na rababendi, ati wanajikinga. Nani kakwambia ni dawa pini na rababendi? Nani kakwambia ni dawa? Hiyo ni hirizi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, yoyote mwenye kutundika tamima, hirizi yoyote, hirizi, rababendi, pini, yote inaingia, kaure zile, wadaatan zile, chochote ukitundika hapo, wewe umemshirikisha Allah. Katika riwaya nyingine, faqad kafara, mtu huyu amekufuru, kwa sababu Allah yeye ndio mwenye kutukinga sisi. Jambo lolote mfadhaiko lotokea, watakiwa allujuu ila Allah, tukimbilie kwa Allah, wala si rababendi na pini. Hata akili ya kawaida haikubali rababendi na pini kama ni kinga. Hasa nimepita pita zangu humo kondeni, hii konde yetu hii kondeo, nimeona baadhi ya vijana mabodaboda hati nao wana rababendi na pini. Kwanza nikashangaa, au wana akili? Lakini nikasema huenda wafanya masahara, wakifanya masahara pia wanapata dhambi, kwa sababu itakuwa wanahamasisha huu mchezo mchafu, watu wavae rababendi na pini. Na wengineo wanafanya masahara mpaka katika maTikTok, unaona mara mtu sijui kavaa mapini kononi, kichwani, sijui wapi kwenye bega, kisha baadaye yule mtu ati amwangalia, anambia tayari nishaichukua, hata kama una pini. Yani mambo yani haingia akilini, munamuua mtu ambaye hana hatia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, yoyote atakayemuua Muislamu kwa makusudi bila hatia yoyote, fajazauhu, basi malipo yake mtu huyo aliyemuua Muislamu bila hatia yoyote, jahannama khalidan fiha, ni moto wa jahannamu, atakaa humo milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, adhabu ya ngapi? Ya pili. Na Allah atamkasirikia yeye mtu huyo. Ukishakasirikiwa na Allah, nani atakuridhia katika moto wa jahannam? Wala'anahu, na Allah atamlaani mtu huyo. Adhabu ya ngapi? Ya tatu. Wa a'adda lahu adhaban adhiman, adhabu ya ngapi? Ya nne. Na Allah atamwandalia yeye adhabu kubwa. Ana adhabu nne mtu ambaye amemuua Muislamu mwenzake bila hatia, kama huyu alikufa Madenjani, mkoa wa Kaskazini, wilaya ya pili Wete tena au Chake, wilaya ya Wete, hana hatia yoyote maskini. Nasikia ni mwalimu wa shule ametoka Dar es Salaam amekuja sijui harusini, maskini yupo pale katika stendi ya subiri gari sijui bodaboda, ati kuna kijana mpumbavu mjinga ati adai ati nyeti yake haiko, na amechukuliwa huyu kijana amepelekwa hospitali ya Kenyasini. Yule daktari Dhama anasema tumepima tumegundua nyeti yake iko sawa, hana chochote, mjinga tu. Haya, mjinga tu naongeza mimi, yaani yule daktari azungumza vizuri tu, lakini inatia hasira jamani, tutasameheana, maneno yatakuwa makali kidogo, sawa? Ehe, sio unakata mwembe huji na kiwembe. Ukikata mwembe waja na chainsaw. Kwa mjinga huyu akaangaliwa nyeti yake iko pumbavu hili ambalo yeye lilosababisha huyu mtu akafa. Huyu mimi kwanza nasaha zangu kwa vyombo vya dola, serikali, huyu kwanza asitoke huyu. Wajua katika nchi yetu ya Zanzibar hakuna ukiua auliwa, sijui kama iko sheria, hakuna, hamna Zanzibar, sio kunyongwa. Basi sawa, kama hakuna, tunaomba watu wafungwe milele ili iwe funzo, wakome kumuua mtu ambaye hana hatia kwa mambo ya kijinga na tabia za kishirikina. Nyeti haiko vipi? Ingia akilini. Haya ni kama yale maji ya wapape, maji ya msuka, makumbuka maji ya msuka katika membari hii tukapambana nayo mpaka baadhi ya watu wakituona hatusalimii, lakini tulipambana nayo maji ya msuka mpaka watu wakaelewa. Basi hii nyeti nayo tutapambana nayo inshallah. Hakuna nyeti wala hakuna neti hapa, ujinga tu, hakuna yani, hakuna ukweli wowote. Na mimi nawapa challenge yule yote ambaye asema kama kuna mtu huyu akikushika bega nyeti inaondoka, aje atushike sisi mabega yetu. Sisi tulitoa challenge hii, aje na kisha wewe, kwani sisi Waislamu hatujawekewa misingi yetu? Ikitokea jambo tukimbilie wapi? Kwanza Allah anasema Akimwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, leo mtanisamehe leo kwa sababu jambo la chukiza hili. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Allah ambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema, qul, sema, lan yusibana, kuwa sisi hayatususibu mitihani na mabalaa na vifo, illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, isipokuwa kile ambacho Allah ametuandikia sisi, yeye ndio mola wetu. Hakuna yoyote atakayetupata kwa lolote isipokuwa Allah aliyotuandikia. Wa ala Allahi, na kwa Allah tu, falyatawakkalul mu'minun, waumini wamtegemee Allah. Kadhalika wa idha maridtu fahuwa yashfin, na pindi mimi ninapokuwa mgonjwa Allah ndio mwenye kuniponyesha. Ibrahimu alayhi salam anasema hivyo. Sasa waogopa nini wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, man qala, yeyote atakayesema jioni na asubuhi, bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim thalatha marrat, atakayesema maneno haya mara tatu, idha qalaha lan yadhurruhu shay'un, hakuna kitu chochote kitakachomdhuru. Hii ni adhkari ya asubuhi na jioni atakayosoma. Hizi adhkari ziko wapi mpaka hati tufunge nini raba bendi na pini? Akili gani hizi? Kwa sababu hili dawa iitwe dawa lazima itoke katika nini? Qur'an imethibiti au hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam au nini, au tajriba. Maana yake tajriba ni nini? Nini tobi? Muarobaini tumekunywa tukapata ponyo muarobaini, na wakathibitisha watu wa tiba, na ni kweli. Lakini nani aliyethibitisha kuwa raba bendi na pini ni tiba? Saizi nasikia wale wanaouza raba bendi imekuwa ni dili, piga pesa kama nini, na wale wanaouza pini zile za watoto za nepi zile za zamani, mwazikumbuka dili saizi. Na tunatoa nasaha hawa vijana wanaofanya masahara hapa Konde wakome mchezo huu wa kuvaa maraba bendi mapini kama wanawake, wajifananisha kama wanawake. Acheni na mkome mara moja. Kadhalika nasaha zetu Konde na viungwa vyake, kwa sababu Madenjani usione ali Madenjani tu hilo, Madenjani Konde, si kweli jamani. Konde na viungwa vyake tuweni makini. Mtu yoyote ukiona wewe kama una itikadi hizi chafu, kwa sababu sisi tushapiga kelele sana, tushazungumza sana na bado wengine hawaelewi. Wewe ukiona na itikadi, una itikadi hizi chafu za kishirikina, kwa sababu ni itikadi za kishirikina. Ukiona nyeti yako haipo, tulizana hapo hapo. Nani alikushika? Ni huyu hapa, sio? Basi mkamate, ita polisi, mchukue, mpeleke kituo cha polisi, au vipi? Kazi khalas ndogo. Ukishafika kituo cha polisi pale, sema huyu amenishika bega, nyeti yangu haiko, au vipi? Kwa nini umuue mtu? Hana hatia, ana familia yake, umuua mtu hana hatia yoyote. Pumbavu mmoja wewe, nenda pale polisi, sema nyeti yangu haiko. Polisi watakuzuia, watakwambia subiri hapo, madaktari waje itwe uangaliwe. Yaani akili haziingii, yaani nyote mnacheka kwa sababu ni upumbavu. Haya, likishafunguliwa suruali laangaliwa nyeti ipo. Haya, mbona nyeti ipo? Dude hilo hapo, mbona babu duma lipo hilo? Gongo ili hapa lipo, mbona watuambia nyeti haipo? Lichukuliwe lipigwe marufu kidogo. Bijitu kama yeye anatakiwa ichukuliwe, pigwe kwanza kabla hata kutiwa gerezani jela. Kuna wengine wamefungwa miezi 6 kidogo. Mimi naomba serikali lifungwe hata miaka 20. Pumbavu, kwa sababu inaleta taharuki katika jamii. Lazima mambo ya kucheka jamaa, kucheka na kuhuzunika, kwa sababu ni mambo ambayo sisi tulidhania yatabakia bara tu, Tanzania bara, hatofika hata Unguja. Sasa hivi amefika Pemba.